Kitu ambacho hawakijui watu wengi, na siwezi kusema hawakijui kwa sababu sijui wanamchukulia vipi, lakini Patrick ni mtu wa imani sana. Patrick huwa ananiamsha usiku kwa ajili ya ibada. Patrick huwa anaamua tufunge, lakini wengi wanaweza kumuona ni kijana alafu na huo umaarufu labda wanaweza wasijue kama anafanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo kitu ambacho wakijua watu wengi ni kuhusiana na yeye kuwa mtu wa imani sana. Namwambia simame yeye kama yeye, kama Othman, azingatie yale ambayo tumemfundisha, ajue kuna Mungu, lazima apokee vitu afena aishi navyo.
Hivi bahati nzuri tumekutana na mmoja kati ya waigizaji wakubwa sana hapa Tanzania, namzungumzia Othman, lakini pia umaarufu wake ni Patrick Kanumba. Yuko na mamake mzazi kabisa. Mama, heshima yako.
Marahaba za kazi.
Njema kabisa. Hongera kwanza kwa series mpya ya Women.
Nashukuru sana.
Huwa ni mara ngapi huwaga mnakuaga kama hivi? Yaani unajua huwaga ni mara chache sana tunaona kama hivi kuna mwanao.
Ni kweli kama wanavyosema ni mara chache kwa sababu mialiko inatofautiana. Mara nyingine tunaalikwa wote, mara nyingine kila mtu anaalikwa peke yake peke yake. Aha.
Labda kuna kitu special ambacho ulikuwa umemwandalia mama au unaweza umemsurprise au kuna kitu gani ambacho pia special ulikuwa umemwandalia mama siku ya leo?
Kwanza hii ni siku nzuri, siku adhimu, na sio siku hii tu, mimi siku zote kwangu ni special kwa mama yangu. Yeah, kwa hiyo kama ni surprise basi inabidi niwe namfanyia kila siku kwa sababu siku zote ni special kwake na kwangu. Kwa hiyo na kama lolote lile kila siku yani tuna enjoy.
Mama, haya anayosema Patrick ni ya kweli au anakufanyia surprise mara kwa mara?
Ni ya kweli, labda aliwahi kunifanyia ile maalum, naweza nikasema hivyo, ilikuwa siku ya birthday yangu. Aliita watoto madrasa, wakaandaa vyakula na kila kitu, mimi sikujua chochote. Lakini nilipotoka sebleni nikasikia watu wanasoma. Kwa kweli nilistuka kwa sababu kwanza nilikuwa nimepitia mapito ya kuumwa sana. Alafu pia tulikuwa tuna mgonjwa. Sasa nikahisi labda kuna taarifa mbaya zimekuja, mimi sijui, wamekuja kufanyia kitu pale nyumbani. Nikaogopa sana, nilipoanza kulia ndo akanikumbatia akaniambia, mama, tumekufanyia hivi kwa sababu ya umri uliofikia na pia mapito uliopitia. Tunamshukuru Mungu leo watoto wako ndo nimeamua kufanya kitu kama hichi.
Nje ya maisha ya ustaa na umaarufu kwenu wote wawili, tukianzia kwako mama, kitu gani ambacho pia hatukijui sisi mashabiki zake Patrick na wewe unakijua kwamba da mwanangu ana moja mbili tatu?
Kitu ambacho hawakijui watu wengi, na siwezi kusema hawakijui kwa sababu sijui wanamchukulia vipi, lakini Patrick ni mtu wa imani sana. Patrick huwa ananiamsha usiku kwa ajili ya ibada. Patrick huwa anaamua tufunge, lakini wengi wanaweza kumuona ni kijana alafu na huo umaarufu labda wanaweza wasijue kama anafanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo kitu ambacho wakijua watu wengi ni kuhusiana na yeye kuwa mtu wa imani sana.
Unaangalia pitia pitia kwenye mitandao ya kijamii, labda vitu ambavyo labda wakati mwingine wanamzungumzia, wewe unampa moyo gani katika career yake ya uigizaji na vitu kama hivyo?
Namwambia simame yeye kama yeye, kama Othman, azingatie yale ambayo tumemfundisha, ajue kuna Mungu, lazima apokee vitu afena aishi navyo. Asipende kujibu kila comment za watu ambazo zinaonekana kumchafua ama vipi. Anyamaze kwa sababu watu ndio wanaojua ukweli, wale ambao wamemzunguka kwa karibu. Yeah.
Sawa. Kitu gani cha shabiki yoyote akimwataki mamako unaweza ukamfanyia kitu kibaya?
Yaani ukishazungumzia kumwattack tu kivyovyote vile, hata umemwattack nusu. Hata umemwattack nusu.
Okay.
Yeye mwenyewe anajua.
Ilishatokeaga mkapangiwa sini moja na mama
Yeah, movie yangu mimi ya kwanza kushiriki ilikuwa inaitwa White Maria, ambayo si ni moja? Si ni moja, hapana, ila ni movie ilikuwa moja. Si ni moja ipo kwa sababu ilikuwa ni jini afa anakusanya watoto, ndio hiyo nilibahatika.
moja?
Kuna movie nyingine hivi ili mpaka nakimbizwa hivi kama mwizi. Kuna hiyo ya kanisani sema ikutoka ya muda mrefu kidogo. Yeah, kwa kama mbili tatu. Yeah.
Ukiwa kwenye kazi labda unaigiza ile, huwa umuogope kwa sababu huyu ni mamangu, nifanye kiuogaoga. Huwahi kutokea kitu kama hicho?
Mimi kuoa kiukweli mimi bado sijafikiria kwa sasa hivi. Yeah, lakini nina kitu ambacho nakitamani ila sijafikiria bado lini. Yeah.
Okay, miongoni mwa vitu ambavyo vimetembea sana ni clip ulikuwa ukipost uko na mwanamke, watu wakawa na jaji. Ni mwanamke gani pengine utuambie leo ni nani yule?
Yule mwanamke?
Eh, au Jennifer.
Ah, hamna. Yule shemeji yao bana. Shemeji yao yule, shemeji yenu I mean. Shemeji yenu yeah. Lakini tumeachana sasa hivi. Baada ya clip kusambaa sana, wazazi wakaona vidole nini, tukawa wakali tukaachana.
Okay. Hizi tetesi ama hizi tuma ambazo mpaka sasa watu waendelea kubelieve kwamba wewe na Jennifer pengine ni wapenzi. Ni kweli mzee?
Haijai kuwa kweli. Haijai kuwa kweli na haitokuwa kweli.
Kwa nini sio kweli?
Kwanza juzi kamposti mchumba wake. Fuatilieni status zake.
Inawezekana ikawa ni trick tu ya kutuzuga zuga kimtindo.
Ah, tuwazuge nini wakati kama tunapendana tunapendana tu. Yeah, hamna kitu. Yeah.
Au ndo anili Dulivan.
Nini?
Maana Dulivan naona caption yake kwamba kama angekuwa ni mwanamuziki angeimba, akapost hiyo picha, nafikiri ulikuwa umeiona.
Dulivani. Yeah. Yeah. Dulivani sijajua kikweli. Ila wanawezekana.
Lakini Duli si mshikaji wako wa karibu.
Mshikaji wangu karibu sana, sema mapenzi kidogo yanataka privacy, kwa hiyo inawezekana hajaniambia. Lakini sio demu wake bwana, sio demu wake.
Okay, mimi nataka nifahamu tajia list yako wasanii watatu bora wa kiume.
Wa kiume Othman Jaidi wa kwanza.
Yeah. Kwa katika masuala ya muziki.
Ah, mziki nani? Juma Nature, Mzee Yusufu na Chidi Benz.
Ngoma mwisho kudownload katika simu yako ilikuwa ngoma ya msanii gani?
Ilikuwa ya Justin Timberlake inaitwa What Goes Around Comes Around.
Okay, ni story gani mtu akikuletea uwezo kupiga naye kabisa yani?
Story ambazo hazinihusu tu.
Unafiki fresh na
Unafiki pia haunihusu. Yaani story ambayo hainihusu sipige. Yeah, ni mategemeo ambayo kila msanii anayo ambaye amekuwa kwenye game kwa muda mrefu, lakini soko pia bado halijatukubalia tuweke single movies. Kwa hiyo soko litakapokuwa sawa, wakubwa wenyewe wanajua. Mimi sijui sana, lakini soko litakapokuwa sawa basi movie itaanza kuonekana. Najua mmezimisi.
Okay, kwa sasa hivi labda Tanzania inakutegemea wewe, ni miongoni mwa vipaji ambavyo vimeonekana toka mkiwa wadogo. Sasa hivi unakuwa na tunaona katika pazia unafanya vitu vizuri.
Yeah.
Labda unatakiwa uwe mfano kwa wakubwa, inakuwaje au
Point yako ni kweli, lakini sasa hivi mimi kikweli nimefocus kwanza kwenye kazi yangu hii. Yeah, single movie sijafikiria kufanya bado, yeah.
kwamba zilipi labda?
Mimi zilikuwa zinanilipa kikweli. Zilikuwa zinalipa na nilikuwa nalipwa tu vizuri, lakini upepo tu umechange kidogo, ngoja tuende nao huu kwanza. Tutaamua ndugu yangu, kwanza ngoja tukae kwanza huku inshallah, alafu mambo mengine yatafuata. Yeah.
Okay, kwenye masuala ya soka, ni shabiki wa timu gani?
Nani Ndanda FC.
Hapa Tanzania. Ndanda FC.
Yeah.
Ndanda bado yuko ligi kuu wanangu.
Ah, bado simeshuka. Ndio shabiki. Ligi kuu sina sasa.
Una timu kabisa.
Yeah.
Okay, mimi nashukuru kwa timu yako. Chochote cha kuambia mashabiki ambao wanafuatilia hii Tanzania?
Ah, nashukuru sana kwa support, waendelee kutizama Pazia, DSTV Maisha Magic Bongo. Nashukuru sana, yeah. Ah, kwangu ni mwezi wa rehema kwanza. Ni mwezi ambao Mungu ametubariki nao. Ndani ya mwaka unakuja mara moja, kwa hiyo unaweza kuona ni mwezi ambao ukiwepo basi wewe ni wa bahati sana. Yeah.
Okay, mwezi mtukufu wa mwaka huu kitu gani kikubwa ambacho umejifunza kwa Patrick?
Nini? Samahani.
Kitu kikubwa ambacho umejifunza katika mwezi mtukufu wa mwaka huu.
Kitu kikubwa nilichojifunza ni kwa sababu maandiko na mafundisho ni yale yale. Kwa hiyo tunazidi kujifunza yale yale, lakini yanazidi tu kutuingia. Kwa hiyo ni kusali, kuacha maovu, kutubu, vitu kama hivyo.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.